Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya magharibi hii ya leo. Ni mimi wenu Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe ambaye kabisa nimekuwa mbele ya mikrofone ya Holly Official. Kabisa nimekuletea habari mbalimbali ambao tutagusia huku na huku ili kwamba nipate kukuambia kabisa yale ambayo yanayoendeka katika miji mbalimbali. Leo katika masaa za asubuhi tumesikia milipuko ya mabom bom bom huku ngambo za Nyiragongo. Tutauliza eske ni wanani ambao walikuwa wanapiga hayo yote? Aha, tunaenda huko ngambo za Kavumu huko Sud Kivu. Wazalendo wanaendelea kufanya doria zao na kushitua katika barabara mbalimbali katika mji wa Bukavu. Kwa sasa M23 haiwezi ikapate na nafasi ya kuleta wanajeshi wa kusaidia, sababu wanaogopa kwamba wazalendo wanakuwa mahali pote. Na hapa kabisa tunaendelea kuzungumzia kwa ajili ya vita mbalimbali ambao vinaendelea kuonekana katika nchi ya Kongo, hasa huko ngambo za Walikale, ngambo za Walungu na huko ngambo za Uvira. Nikisema kama Kamanyola, mapambano imeendelea kabisa dhidi ya M23 pamoja na wazalendo. Na hapa M23 ambayo inakuwa hapa ni ile ambayo inaitwa Twirwaneho. Wamejigamba kusema ya kwamba wao watakamata Uvira, lakini hii ni uongo mtupu ambao wanaendelea kujigamba. Sasa kuna wabinti wawili wa Kinyamurenge ambao wamejionesha wakiwa pale kwenye Kamanyola, wakiwa pale kwenye stati. Na hapa wanaendelea kujionesha kwa wakati ambapo watu wengi wanaendelea kusema oh, wale ambao wanauawa kule ngambo ya Minembwe ati ni watoto wanafunzi, ni wasika ambao ni wadogo ati nini. Lakini sasa wao wenyewe wamejigamba wakisema ya kwamba sisi tu wanajeshi wa Kinyamulenge, yaani tutakamata Kongo na tutaongoza Minembwe yetu. Yaani wanataka kugawanya Minembwe kuwa ingine inchi. Unaona kama sasa hapa ni hatari kabisa. Sasa hapa tutagabula hii Kongo mara ngapi? Wanyamulenge wanasema wanataka nchi yao, yani Minembwe yote, Fizi yote, yani Ubembe yote iwe nchi moja ikiongozwa na Wanyamulenge. Asa huku ngambo za Bukavu wengine wanasema na sisi M23 tutaongoza hapa tukiwa tunaongoza nchi yetu. Goma nako wanasema na sisi vile vile, yani unajikutana mambo inakuwa mengine. Huko ngapo ya Katanga, Katanga nako kunaonekana Arke Alliance di Katange. Unaona hii nayo inakuwa ni mzozo kabisa. Na hapa tunaanza kujiuliza mengi sana, tunaanza kujiuliza mengi. Kwa kweli ukiangalia mzuri tunaanza kujiuliza mengi tena mengi sana kabisa ndugu zangu. Na hapa nimekuuliza na wewe unavionaje? Unavionaje ndugu zangu? Antuka unavionaje? Wazalendo wanaanza kabisa kufaire attaque hapa mu Nord Kivu, hapa muji wa Goma. Nasema muji wa Goma sababu huku ngambo za Rusayo ni muji ya Goma ama ni pende pende ya Goma, pembeni pembeni, pande pande ya Goma, ya mji wa Goma kabisa. Huku ngambo ya forêt ya Rusayo, milima mirefu ya Rusayo, na tunasikia masasi mengi sana kwa mchana wa leo. Na hapa tunaendelea kujiuliza eske ni kitu gani kisichoendekana huko, lakini tunapopata habari tayari tunasikia kwamba ni wazalendo wa CMC na VDP ambao kabisa wamechokoza huko juu, na hapa kabisa muparke ya Virunga wamefunga njia ya parke ya Virunga, na hapa kwenye mlima wa Nyiragongo ndio wanakuwa wengi kabisa, wakisema ya kwamba ni sherti Goma irudie kama kawaida. Ni kusema ya kwamba M23 mpaka sasa hivi hawana kabisa kitu wanaita amani hapa mjini Goma na penginepo. Na hivi kabisa inaonekana ya kwamba njia zote zimeanza tena kufunga katika ngambo za Rutshuru na ngambo za Kiwanja huko kabisa mambo inakuwa matata. Ni kusema ngambo za parki ya Virunga kabisa ni mlipuko kwa mlipuko tangu asubuhi. Hawa ndugu wapendwa, ni sherti kabisa tuendelee kumwomba Mungu, tuangalie ni kitu gani kitakachoendelea kabisa katika siku na tariki ya leo. Tuangalie ni kitu gani kitakachoendelea kabisa, sababu mambo inakuwa leo tumeshinda katika woga kubwa kabisa, tukisema mambo iko sasa itafika, kwa sababu ilikuwa vimelia kabisa na vinasikilikana. Ujiulize kwa mchana huu vimesikilikana kabisa, ingelikuwa ni usiku vingelisikilikana namna gani? Labda watu wangelianza kukimbia. Na hapa tukiongea tu kwa ajili ya mji wa Goma, njaa imetaka kumalizia watu mumanyumba, njaa. Yaani ni kusema watu wanakosa cha kufanya, hakuna kazi, hakuna vitu kabisa vya kusema hii ndio itaingiza pesa. Yaani njaa inataka kuwa nyingi, na hii ndio itatuma watu wengi wametoroka ama wamekimbia mji huu, sababu njala imekuwa ya mingi sana. Na hapa kupata chakula imekuwa kama shida kabisa kubwa. Na hapa inakuwa ni shida, ni shida. Sababu gani? Mpaka sasa hivi hakuna banki ya gouvernement ambayo iko imetumika. Banki Nationale balibomolaka, bakabomola kofre, bakabeba pesa zote zilikuwa ndani. Mpaka hivi hakuna hata pesa ndani ya Banki Nationale. Na hivi haitumiki, iko tu vile polele, inabaki vile vile. Ambao walikuwa wanatumika mu MONUSCO nao hawatumike tena, sababu hakuna kazi mu MONUSCO. Ambao walikuwa wanatumika hapa kwenye uwanja wa ndege nao wana kiwanja cha ndege. Ambao walikuwa wa commerçant, ambao walikuwa wanaleta biashara mbali, hawalete tena, sababu hakuna pesa ya kwenda kulangula biashara. Na hapa kabisa njaa itatupiga, itatupiga kabisa hapa ncha mtemakuni. Yaani nikwambie tu kama mambo inakuwa mazito mazito tena sana. Labda watu wanajiuliza tunawezaje, tunaweza kufanya nini ili kwamba hii njala yenye nataka uya batu manyumba iishe. Unakutana kula mchana hapa kwetu ni hatari. Yaani unaweza enda tembelea mwenzako, unadhani kama na kuima, labda naye hana kitu. Watu wengi wako wanageuka geuka tu ndani ya kitanda tangi asubuhi mpaka magharibi. Wengine wako wanatembea pasipo kupata, na ule ambaye anabahatisha kupata basi anapata ya magharibi, lakini ya mchana hakuipata. Wala kama alipata ya mchana, ya magharibi hakuipata. Yaani hakuna kazi, hakuna kazi. Na kama kazi hakuna, manake na mshahara nayo hakuna. Watu wako wanatumika, lakini wako wanajiuliza mshahara watalipiwa lini, watalipiwa na nani? Wale ambao walikuwa wanatumika kumeri nao wanaikala kimya, hakuna franga, watalipiwa na nani? Balikuwa na numero matricule ya gouvernement. Sasa leo gouvernement haiko tena Mugoma, batalipiwa namna gani? Biko na makonte bancaire za leta, yani franga yabo inawezekana inatokaka kuleta, lakini bataitoshea wapi?
Yaani kusudi upate leta hapa Goma ni sherti uende wapi? Ni sherti uende kuangalia banke kule ngambo za Uvira, ndio utapata banki za leta. Ama uende Ituri, uende Beni, ni mbali kule ndio utapata ile mabanki za leta. Hapa Goma hatuko tena mu mikono ya leta, tuko mikono ya barebele. Rebele akwake na banki, rebele akwake na prison, rebele akwake na polisi, rebele ni vile tu. Hii ni mshangao mkubwa, watu wanajiuliza tutaishi ae, bitakuwa namna gani? Na hapa nakuuliza tu, weye uko na biona namna gani kwenye weye uko? Kwenye weye uko na biona namna gani? Eske hii rebellion itakuwa ya amani kwetu kweli? Sababu kama hatukufe na masasi, hawa wana watatua na njala. Na tutabaki lini mpaka hivi? Bule miogo, bule bumaragi bwenye biko naujisha mu masoko mbalimbali bukiisha, tutakula tena kia wapi? Ndugu zangu, mufunguke macho na muone mbali. Ninapowaambia hivi ni kutafuta kwamba Kongo iwe na amani ya kweli na itatoka mu mikono yetu sisi wenyewe. La patrie ou la mort njo kitu ambao tunapasha tia ku roho zetu. Wazalendo wanaendelea kusikia kupiga doria mbali na karibu. Nyangezi wanakaba kabisa, wako Nyangezi. Nyantende wako Nyantende. Lakini sasa watabakia pale tu, na wakibakia pale itafika nabo basikie njala, waanze ingia munyumba za watu. Inabidi kukwe permutation. Pamwa balikamata barudie kwanza, baende bakule, bengine bakuye na bafanye avance, ba avance kama walikuwa Nyantende baingie Mumosho sasa. Kama walikuwa Mumosho baingie Panzi sasa. Baende banakamata kwanza vile polepole, tutafika tu na Bukavu itakuwa libere. Kwa sasa tuko tunawaambia M23 haiwezi pata tena renfort, sababu hata ndani ya maji tunakwambia kama wazalendo wamesha zunguruka vile ya Bukavu. Lakini inawezekana, sababu nayo ni ingine strategie, nao wako wanajiuliza tutaingia namna gani, tutapigana namna gani, adui akijifichika muhimu etage hapa tutamtosha hapo, na ni kunietide. Sababu vile ya Bukavu ni vile yenye iko ni manyumba, hakuna miti. Sasa inawezekana nao wako wanapanga kwanza etide zao, na zile etide zao hatuwezi kuzisema hapa juu, hatujui wenye biko mawazo yao, ila tuwe na uvumilivu, tutagombolewa, tutagombolewa. Na tuwe na upendo, tujisikie kupenda kwanza leta, tupende kwanza iye wa awa wazalendo, tuwapende kwanza, tuwapende. Yaani ujisikie kabisa. Wengine wameniambia Kolomboka, tumekata matumaini, watatuokoa siku gani? Fimbo zinatutesa. Ndiyo, ndiyo, polepole ndege inaruka, polepole ndege inafanya nini? Inaruka. Na ukombozi inaenda polepole, haiko kitu tu ya kusema tunakuya sasa. Vipande bishuke, watoto wetu watakuya kugomboa nchi yetu na miji yetu wataigomboa. Baitike bakatale, batagomboa nchi yetu na miji yetu. Hii ninayo sir 100%. Lakini inabidi na sisi wakaaji tuwatie yako kitu wanaita confiance. Zaidi ya yote tuwapatie kenye kiko mfuko yetu, ili kwamba wakule wapate nguvu ya kupigana.
Tuwauzie viatu, yani magodio, mabotini ama makeche, c'est bien. Puisque unaona mtu wakati nyiko napigana migulu kanya, anaweza kanyaga muti na analumia. Sorry, wakati ambapo mtu yuko anapigana migulu kanya, kukimbia inaweza kuwa nguvu sana kusudi afate adui. Na huyu mtu mwenye mateso ya hivi, kusudi akamate mahali apachunge vizuri, iko nguvu. Ila tunasema bravo kwa wazalendo wote ambao wako, tuko tunauliza watu ambao wako kule Nyangezi, wanatuambia kabisa hakuna shida yoyote, bazalendo biko banachunga watu mzuri sana bila kubanyang'anya hata kitu kimoya. Naona hapa hii ni kitu nzuri sana ambayo inatusaidia kujua waza waza wanaishi namna gani. Yaani tunaendelea kufuatilia waza waza banakuwa namna gani, kitu gani. Yaani tunaendelea kuangalia kama tunaweza tukakosoe mambo fulani fulani pamoja nao. Na hapa ni kitu ya mzuri, ndio kwa maana tunawaambia kila siku maono yako, yani onyo lako ni kitu nzuri sana. Wakati unapotuandikia commentaire, ile commentaire inatupatia na sie kuangalia tunaweza kurectifier kitu gani, tunaweza tukarectifier nini, tunaweza tukaongeze nini, tunaweza tukapunguze nini. Na hapa ni kitu ya mzuri sana. Tunasema kwanza bravo kwa gouvernement ambayo kabisa imeendelea kuwaza na kulipa $500 wajeshi wetu. Na hapa ni kitu ya mzuri sana. Hii $500 ifike kwa kila soda, ifike kwa kila mzalendo, bila ubaguzi, bila nini. Chakula waipate, yani wawe nao, wajisikie kabisa kwamba wako nao watu mbele ya wengine. Na hii itakuwa vizuri sana kabisa, wandugu wapendwa. Mimi ni ule ule wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, eh? Yaani ni mimi kabisa mfalme wa habari, nikikupatia moja kwa moja habari zetu za tajika.
Kinachohitajika.
Ni wewe kuponda subscribe yako, kuandika commentaire ni kitu ya maana sana, tena kitu ya lazima sana kabisa. Kuandika commentaire yako wewe unatupatia maoni yako na ni kitu ya mzuri sana. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Nikwambie tu kama pande zote wazalendo wameanza sasa moto, pande zote, pande zote. Yani moto inaenda kuwakia limoya, volka inaenda kuwakia limoya. Na hapa kabisa watu wa Bukavu wananiambia, Kolomboka kila siku natuambia vile, lakini sasa nini? Msivunjike moyo wa ndugu zangu, mambo iko mzuri sana, mambo iko naendeka bien. Labda wewe usiyekuwa na macho, lakini sisi ambao tuna macho tunaona, na tuna kinywa tunasema, tunajua kabisa, maana haya yote ni kwa ajili yetu na kwa ajili ya futur yetu. Wandugu wapendwa, nikiwaambia tu ya kwamba leo kulikuwa kabisa kuchangia katikati ya SADC na M23, wamechangia chakula hapa ku Hotel Serena Goma. Wamechangia chakula kabisa, wamefanya kabisa kuchangia na kuongea pamoja. Labda vilivyoongelewa tukuvisikia hawakuvitangaza, lakini chakula hayo imeonekana kabisa wamekula na kunywa kwa wingi sana SADC na M23. Hii machangio ama hii kuchangia chakula inasema vitu mingi sana. Ni kitu gani kinajificha nyuma ya haya mambo yote? Inawezekana M23 inataka kuonesha dunia ya kwamba mali wao wanaongoza, mali wao wanaongoza kabisa kunayo amani. Lakini hii ni flat, ni kudanganya, ni kibongo kimoja kia hatari ambao wanaendelea kudanganya kabisa. Ila nataka tu kuambia ya kwamba musione hayo yote munasema kule M23 iko bien. Bongo kabisa. Waaskari wa M23 hapa wako wanalia njala moya ya ajabu. Njala moya ya ajabu. Njala moya ya ajabu. Yani wanakosa chakula. Niliwaambia gisi gani waliingia murestora ya mtu.
Wanaingia mu restaurant ya mtu, wanacommander chakula, wanalomba chakula, mwenyeji wa restaurant na ya kama watalipa. Gisi balishimama pale, mwenye restaurant alishindwa abaambie nini juu biko na bunduki au njo biko wanaongoza, banaweza kumpiga risasi pale. Balishimama na bakaenda bakakula chakula ya batu. Tu vois que ile ni njala moya ya nguvu sana ambao ndugu hawa wanakuwa nayo, Yaani wamesha kosa ni kitu gani watafanya. Sasa unaona kama hii njala ambayo inaonekana katika muji wa Bukavu si kwa population tu, na kwa wote, Kuna wale ambao walienda kujifunza, ati wanaenda kujifunza kukuwa na idéologie moya na M23. Walifika kule walimaliza 2 semaines, mile 2 semaines walibalomba 50,000 kila mtu. Ujiulize, kila mtu balikuwa namlomba 50,000 francs na hauna vya kukimbia, utaitosha wapi, eh? Unaona kama hapa ilikuwa ni hatari kabisa. Wandugu wapendwa, muombee sana watu, sababu mambo inakuwa magumu. Acha nikwambie kama hapa stationnement tu, ukistationner mubaya unapana 30,000 francs ya stationnement. Donc nikwambie hapa.